Hii ndiyo siku ya kuiogopa. Baba yangu jiulize, kaka yangu jiulize, ndugu yangu jiulize, kaa na familia yako mujiulize, kuna safari ya akhera wanangu, tumejiandaaje? Kuna safari ya akhera mke wangu, tumejiandaaje? Mwamshe saa 8 alafu mwambie mke wangu nina jambo nataka kukuzungumza. Ye moyo utampiga, labda anahisi kama umemfumania fulani Tampiga moyo pa, mboni saa hizi mume wangu tulia. Au anadhani labda anataka aachwe, anakupenda sana, alafu umemwamsha saa 8, hapa pana talaka nini? Naambia tulia, alafu muulize mke wangu, Mungu katwambia sisi tuiogope siku ya kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe tumejiandaaje na safari hii? Kama akiwa mke alokuwa hana maana, ebo kuniamsha katika usingizi wangu mie, kumbe kwa jambo hilo, huyo mwanamke ikiwezekana hafai. Umefahamu eh? Hafai. Ikiwezekana huyo hafai. Tayib, fakaifa idha jamaanahum, hali itakuwaje tutakapowakusanya walimwengu, liyaumin, katika ile siku, la raiba fihi, siku hii kupatikana kwake hakuna shaka. Waislamu, hii siku ipo, sawa. Wanufikha fi suri fa idhahum minal ajdathi ila rabbihim yansilun qalu ya wailana man ba'athana min marqadina. Jawabu litakuja, hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Hii siku haina shaka ndugu yangu, jiandae, mambo yako yote fanya, lakini uwe na maandalizi ya peke yake kuiandaa siku hii ya Kiyama, siku ya kukutana na Allah jalla jalalu. Unakwenda kwa Allah, huendi na ukatibu mkuu wako. Unakwenda kwa Allah, huendi na ukurugenzi wako. Unakwenda kwa Allah, huendi na uwaziri wako. Unakwenda kwa Allah, huendi na ubilionia wako. Unakwenda kwa Allah, wewe abdun min ibadihi taala, wewe ni mja katika jumla ya waja wake Allah tabaraka wa taala. Utasimama watakaposimama waja wengine, hakuna zulia jekundu. Umefahamu? Utasimama waliposimama wengine, hakuna kuwekwa utepe mwisho wenu humu. Utasimama waliposimama wengine. Tayib, fakaifa idha jama'nahum liyaumin la raiba fihi, ay kaifa yakunu haluhum yauma alqiyama, hali yao wakorofi itakuwaje siku ya Kiyama? Hina yajma'uhum Allahu lilhisabi, pale Mwenyezi Mungu atakapowakusanya viumbe kwa ajili ya hisabu. Wa huwa isti'dhamu lima yudihimuhum mina shadaidi wal ahwal. Aya hii ya Mwenyezi Mungu maana yake Mungu anakusudia kutufahamisha ili jambo la siku hiyo ni jambo zito sana. Jambo litakalowavamia wanadamu siku hiyo ni jambo zito sana, haliwezi kuelezeka kwa njia yoyote ile. Ndiyo maana katika aya nyingine akatwambia, fakaifa tattakuna in kafartum, vipi mnaweza mkawa salama na adhabu ya Allah, mkanusurika na moto wa Allah, in kafartum, ikiwa hapa duniani munakwenda kinyume na amri zake, Qur'ani yake hamuitaki, sunna za mtume wake hamuzitaki, dini yake hamuifuati. Fakaifa tattakuna in kafartum yauman yaj'alul wildana shiba. Tatizo hili litatokea katika siku ambayo si ya kawaida, watoto wachanga wataota mvi. Si ushawahi kuwaona wale watoto wa utapiamlo katika zile nchi zinazokumbwa na matatizo eh?
Unakiona kitoto kama kijusi kimerambwa, nywele zishageuka rangi, unasema angalau bora ingeondoka akhera huyu mtoto. Sasa Mungu ndo anakuuliza, fakaifa tattakuna in kafartum yauman yaj'alu alwildana shiba as-samau munfatirun bihi, mbingu siku hiyo kwa kishindo cha siku hiyo zitapasuka pasuka. Kana waaduhu mafuula, ahadi ya Mungu siyo ya kutisha, itatekelezwa. Rudi nyumbani kajiulize, una nini katika benki yako? Sawa, eh? Ukishakustafu kuishi hapa dunia, una pensheni gani itakayokubeba? Tayib. Wa ufiyati kullu nafsin, siku hiyo ndiyo italipwa kila nafsi, kila mtu atalipwa ma kasabati, ile ambayo nafsi imeyachuma. Siku hiyo kila mtu atapata malipo yake. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, utalipwa ulichokichuma babangu, utalipwa ulichokichuma kaka yangu. Darasani akina mama huko, mama zangu, mtalipwa mlichokichuma katika dunia. Hii ni siku ambayo mtu anatakiwa awe na tahadhari nayo kutoka leo, siku isiyozungumzika, lakini lazima izungumzwe kwa sababu tujipate kujiandaa na hiyo siku. Lakini ni siku ya hatari sana. Wa ufiyati kullu nafsin ma kasabat, ainalati kullu nafsin jazaaha, kila nafsi itapata malipo yake. Aladil, malipo ya uadilifu. Wa hum la yudhlamun, na wao siku hiyo hawatadhulumiwa. Fa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa fa innal jannata hiya almaawa. Yule atakaye hofu, atakayekuwa na uoga kwenda kusimamishwa katika mahakama ya Allah, wanaha nafsa, akaizuia nafsi yake, anil hawa, akaikataza na matamanio ya dunia, akaiepusha na maasi, fa innal jannata hiya almaawa, malipo yake si mengine bali ni pepo. Wa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa innal jahima hiya almaawa. Ama yule ambaye ameambiwa ukitaka kuoa oa wake wanne, yeye anao wanne, alafu na wengine wanane anao huko ofisini. Twagha huyo, eh? Yule ambaye ameambiwa ukitaka kunywa kunywa maji au juisi, yeye na kibogoldi kageuza maji akawa anakunywa. Twagha huyo, eh? Ameambiwa ukiwa na mke nenda pale panapozalisha mtoto, yeye akaamua ale na upande wa pili. Twagha huyo, eh? Fa innal jahima hiya almaawa, ndiyo makazi yake motoni, si vingine. Wala usitafune ulimi pembeni, mwambie tu huyo mtu wa motoni, kama hakutubu, kama hakurudi kwa Mola wake, unazini utakwenda motoni, unalewa utakwenda motoni, unaliwatwi utakwenda motoni, unaliwatwiwa utakwenda motoni, illa man taba, isipokuwa atakayetubia, wa amana, akaamini imani sahihi, wa amila amalan saliha, akafanya matendo mema. Kwa maana toba uifanye hapa duniani, uwahi kufanya matendo mema. Wa amila amalan saliha, Allah tabaraka wa taala anatuahidi, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, watu hao Mwenyezi Mungu maovu yao watayabadilisha yatakuwa mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima. Allah anatuahidi hivyo. Tayib, tunamalizia waufiyati kullu nafsin ma kasabat Wa hum la yudhlamun, siku hiyo ya Kiyama watu hawatodhulumiwa. Hapa kwa leo insha Allah darsa letu litasimama, linasimama darsa letu tukiondoka na ujumbe wa Allah. Fakaifa idha jamaanahum, fakaifa idha jamaanahum. Huu ni ujumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuachia leo, kila mmoja wetu akafikiri hali itakuwaje Mwenyezi Mungu atakavyowakusanya viumbe, itakuwaje kwa upande wangu? Je, Allah Tabaraka wa Ta'ala atakuwa yuko radhi na mimi? Je, Allah Tabaraka wa Ta'ala nitakuwa katika wale waliotihanika na ulimwengu? Kila mmoja wetu aende akatafakari, na nafasi ya kutubu insha Allah tungali nayo. Si ulikuwa unakwanga? Acha tu kukwanga, mwambie Mungu nisamehe, atakusamehe. Si ulikuwa wewe wanasema zile katika vidirisha vya msalani, sijui unafanya kazi gani, si ndio ulikuwa utamaduni wako? Acha tu, Mungu atakusamehe. Si ilikuwa nyumbani hutosheki na lile shamba lenye rutuba? Acha tu, mwambie Mungu nimetubu, Mungu wako atakusamehe. Liannahu ghafurur rahim, ghafiru dhambi wa qabilu taubi. Sifa yake Allah anasamehe madhambi na anapokea toba ya mwenye kuomba toba. Lakini shadidul iqabi, Mungu mkali, Mungu mkali, Mungu anatisha, Mungu subhanallah. Ya Rabbi, Mola wetu mtukufu, kwa rehma zako tuwafikishe kuyafanyia kazi haya unayotusomesha, tujaalie haya tuliyoyasoma iwe ndiyo muongozo wetu. Ya Rabbi, tung'oe kutoka katika dhulma na maasi, tulete katika twaa zako. Ya Rabbi, tunakuomba tusamehe kule kote tulikokosea, na utubadilishie dhambi zetu ziwe katika jumla ya mema yetu. Ya Rabbi, uwe radhi na sisi mpaka wakati wa kutolewa roho zetu, uwe radhi na sisi mpaka tutakapokutana na wewe Mola wetu. Ya Rabbi, tunakuomba tuione dhati yako siku ya Kiyama, tuingie katika pepo za mitume yako ya Allah, na haswa pepo atakayokaa Mtume Muhammad. Allahumma, pamoja na wazazi wetu, Allahumma, pamoja na mashekhe zetu, Allahumma, pamoja na walimu wetu, Allahumma, pamoja na ahali zetu, Allahumma, pamoja na watoto wetu, Allahumma, pamoja na waumini wenzetu, Allahumma, pamoja na Waislamu wenzetu. Ya Rabbi, mwisho tunakuomba nchi yetu ijaalie iwe nchi ya salama, ijaalie iwe nchi ya amani, ijaalie iwe nchi ya kupendana, iwe nchi ya kusaidiana, iteremshie baraka kutoka mbinguni, itolee baraka kutoka ardhini, ijaalie baraka katika bahari zetu ya Rabbi, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barika ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.